Mahakama Kuu imempa Rais muda wa siku 14 awateue majaji sita ambao alikataa kuwateua miongoni mwa majaji 40 waliopendekezwa na tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama. Wakitoa uamuzi, majaji James Wakiaga, George Dulu na Lawrence Musyoka walisema jaji mkuu na tume ya kuajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama wako huru kuwaapisha majaji hao iwapo rais atakosa kuwateua.
Hatua ya rais kukataa kuajiri majaji sita jinsi ilivyopendekezwa na tume ya kuajiri watumishi wa idara ya mahakama imekosolewa na Mahakama Kuu. Mahakama hiyo imempa rais muda wa siku 14 kuwateua majaji hao.
That upon the lapse of the 14 days in A above, without the first respondent having made the appointments, it shall be presumed that his power to make them has expired and his office becomes functus so far as the appointments are concerned, and the six nominees shall be deemed duly appointed, effective from the date of default, as judges of the superior courts for which they were recommended.
Taasisi ya Katiba Institute ilikuwa imeenda mahakamani kupinga hatua hiyo ya rais ya kutowateua majaji Joel Ngugi, George Odunga, Aggrey Muchelule, Weldon Korir, Judith Omange na hakimu mkuu Evans Makori.
Zakaria Okoth Obado.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado, wanawe wane na watu wengine walijibu upya mashtaka ya madai ya ufisadi ya shilingi milioni 73.5. Obado na washtakiwa wenza wanakabiliwa na mashtaka 25 yakiwemo kupora pesa za umma, ulanguzi wa pesa na unyakuzi wa mali ya umma. Kesi hiyo itatajwa tarehe 8 mwezi Novemba mwaka huu. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.